Haleluya. Mwambie jirani yako karibu katika ibada hii ya leo, katika neema ya Omega. Ikiwa kuna kitu ambacho kina uplift your spirit, kinainua roho yako, ni pale ambako you see God in your life. I assure you. Ikiwa kuna kitu ambacho kinatengeneza internal joy, furaha ya ndani, is once you see God. Is once you see God. Na ikiwa kuna kitu ambacho kinaweza kusababisha usiweze kumuona Mungu au usione Omega kwenye matokeo ya maisha yako, ukikosa vitu vifuatavyo. Ukikosa clear interpretation and understand. Ukikosa tafsiri na ufahamu, it's very hard to experience God. Ni kazi sana kumwona Mungu ukikosa tafsiri na ufahamu. That's why tulisoma jana kwenye Second Corinthians, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18, ya kwamba vinavyoonekana ni vya muda mfupi, ila vile visivyoonekana ni vya muda mrefu.
Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, tusiviangalie vinavyoonekana,
Tusiangalie vinavyoonekana,
bali visivyoonekana,
bali visivyoonekana.
kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu.
Biblia inasema tusiangalie vinavyoonekana. Kwa lugha nyingine, usitegemee kinachoonekana, kwa sababu kinachoonekana kinaweza kikahamishwa, kinaweza kikaharibika, ila kisichoonekana kina umilele, kina internal life. Kisichoonekana kina umilele. Biblia inaposema hivi, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aaminiaye asipotee, kila aaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hapa anazungumza kwa habari ya umilele katika kile kisichoonekana. That's why tuna maisha ya hapa duniani na tuna maisha ambayo ni ya milele. Kwa hiyo kisichoonekana kina umilele ndani yake, ila kinachoonekana hakina umilele. That's why ndio maana Mungu anatupa spirit, anatupa roho. Na tunaposema kutazama katika roho, maana yake ni roho ya mwanadamu kuona katika roho. Understand me well? See into the spirit. Kuona katika roho ni roho ya mwanadamu kuona katika roho. Roho yako kuona katika roho, tunasema hii roho imeona. Na mwanadamu anaona katika fresh, katika mwili, na anaona katika roho. Vinavyoonekana ni unavitazama katika mwili, visivyoonekana unavitazama katika roho. Ndio maana anayemiliki katika mwili anamiliki kwa muda mfupi, anayemiliki katika roho, maana yake kabla kitu hakijaja kwenye mikono yake alikiona kwanza rohoni. Alipokiona kwanza rohoni, alafu kika transfer, kikahamishwa, kikaja mwilini.
Ngoja nikupe mfano huu. Angaliaga watu wenye idea. Alafu mtu ana idea, anakwambia nina idea ya haraka haraka sana. Kwa hiyo ninauza property yangu. Nikiuza hii property nikiuza hii, na niko tayari niuze kwa loss, kwa hasara, kwa sababu hii biashara nayoenda kuifanya ni biashara ambayo itanilipa kwa haraka. It is true, hiyo idea inawezekana ikawa imetoka kabisa katika roho, ila hiyo idea bado haijaja katika umiliki wake, bali hiyo idea bado ipo in terms of form, katika hali ya umbo. Inaitwa umbo, katika hali ya umbo. Kwa hiyo idea, wazo liko katika hali ya umbo, na ameshindwa kuitafsiri hilo wazo, analiingiza katika utekelezaji. Akishaliingiza katika utekelezaji, akipigwa na shoti za hasara za kutosha, anaanza kuwa na doubt, anaanza kuwa na mashaka na Mungu. Na Mungu anasema no, uliangalia kwa haraka, ulikuwa bado hujapata interpretation and understand, ulikuwa hujapata tafsiri sahihi na ufahamu au kuwa sahihi. That's why jana tukasoma kwenye Ufunuo, Yohana anaelezea katika Ufunuo namna ambavyo alivyoogopa, alafu mkono wa kuume ukamgusa, na mkono wa kuume ulipomgusa, Mungu akamwambia mimi ndio Alfa na Omega. Unafikiri kwa nini Mungu alimwambia yeye ni Alfa na Omega? Can I shock you today? Nikushangaze kidogo. Mungu anamwambia mimi ndio Alfa na Omega. Sasa kwa nini Yohana alikuwa katika hali ya roho na alikuwa anatazama ile vision, yale maono katika hali ya roho? Kwa Yohana hakuwa anatazama katika hali ya mwili, alikuwa anatazama katika hali ya roho. Alipotazama katika hali ya roho, kilichotengenezeka ndani yake ni nini? Humbleness, unyenyekevu. Kwa nini aliogopa? It was a sign. Listen to me very careful today. It was a sign kwamba hiki nilichokitazama hakinihusu. Nitumie neno gani? Hakinihusu katika kukitengeneza, ila kimetengenezwa na mimi. Mungu ni mwakilishi wake, mimi ni balozi, an ambassador, mimi ni balozi wake. Kwa hiki ambacho Mungu ananipa ni lazima niwe na fear, lazima niwe na hofu nacho. Ndio maana maandiko yanasema aliogopa, alafu Mungu akamwambia mimi ndio Alfa na Omega. Kwa nini Mungu alimwambia mimi ni Alfa na Omega? Nisikilize kwa makini, let me shock you now. Mungu wakati anaumba alihakikisha kila anachokiumba kina DNA yake. Listen to me very careful today. Biblia inasemaje? Hapo mwanzo, sawa, hapo mwanzo sio? Roho alikuja akatulia juu ya uso wa maji. Biblia inasema Roho alikuja akatulia juu ya uso wa maji. What was the main reason? Roho haje akae juu ya uso wa maji. Kwa nini Roho hakwenda kukaa mahali popote? Lakini Biblia inasemaje? Nchi yote ilikuwa ukiwa na utupu. Kwa Mungu alishuka katika hali ya roho. Katika hali ya roho. Kumbuka nimekwambia a man, mwanadamu anaangalia, mwanadamu ana roho, alafu roho yake ndo inatazama katika roho ya nani? Ya Mungu. Mungu alipokuja, ukisoma kitabu cha Mwanzo chote utaelewa sura ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna contradiction nyingi sana kwenye sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kuna saa unaona kama Mungu anaenda mbele vile, au kuna saa anarudi nyuma, back and forth. Lakini maandiko yanasemaje? Nataka nikuoneshe DNA. Mungu aliwekaje DNA kwenye vitu? Biblia inasema hii dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Hii dunia ilipokuwa ukiwa na utupu, Roho alikuja akakaa juu ya maji.
Kama dunia nzima ilikuwa ukiwa na utupu, alafu Roho akaja akakaa juu ya maji. Alafu Roho alipokaa juu ya maji, nini kikatokea? Mungu akadeclare, Mungu akatangaza, akasema na iwe nuru. Aliposema na iwe nuru, nuru ikatokea. Kwa hiyo katika nuru kuna DNA ya Mungu aliye hai. Katika nuru kuna grupu la damu ya Mungu. Okay. Ngoja nikushushie kwenye level of you understand. Do you think Mungu alishindwa kumtumia Yosefu ili Yesu azaliwe? Kulikuwa kuna conflict of interest. Yaani kungekuwa kuna conflict of interest. Yaani kuna watu wa Judea wangesema Yesu ni wa kwetu. Kuna watu wa Kapernaumu wangesema Yesu ni wa Wachaga, wangesema Yesu alibadilisha mikate na nani ndio tunayemtaka sisi. Maana biashara ikiisha naiongeza. Sawa eh? Wandengereko nao wangesema the same word. Wangesema kama nao hayo. Ila Mungu alielewa akasema wacha ni avoid conflict of interest. Wacha roho yangu itafute tumbo la mwanamke niingie, ili atakayezaliwa asiwe ana DNA ya group A plus o B plus, kama kuna B plus au group O. Ndio maana damu ya Yesu Kristo, kila aaminiaye, kila aaminiaye, let me tell you something. Damu ya Yesu haiwezi katumiwa na kila mtu. Let me tell you this today. Sawa eh? Let me tell you this today. Damu ya Yesu haiwezi katumiwa na kila mtu, ila kwa kila aaminiaye. Anapoutilize damu, anapoitumia damu, anapoitumia damu. Kwa nini tunapoitumia damu, damu inafanya kazi? Kwa sababu Yesu ndiyo nuru ya ulimwengu. Yesu ndo nani? Sasa huyu Yesu yeye kuwa nuru ya ulimwengu, alipata wapi nguvu ya kuitwa nuru ya ulimwengu? Aliipata hii nguvu kwa sababu ya kitabu cha Mwanzo, Mungu aliposema na iwe nuru, nuru ikawepo. Kwa hiyo Yesu anatembea katika roho, lakini kinachofanya kazi ni ile DNA ambayo Mungu aliitumia during the time of creation. If I was you, ningekuwa nisha shout, Father, I declare in the mighty name of Jesus Christ, I declare light. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua the problem of you, waga unafikiriaga kila saa ndio utasema sasa hivi ni muda wa maombi. Ona DNA yako ilivyo na shida sasa. Sasa hivi ni muda wa maombi, nyosha mkono wako juu. No, once unapoingia in the church, unaingia to receive, to receive, to receive, to receive. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuonesha ni nini tunapozungumzia DNA ya Mungu. Sawa eh? Cha kwanza ambacho kinaonekana kwenye Mwanzo 1:3 eh? Isome.
Mwanzo 1 mstari wa 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Sawa.
Mungu akatenga.
Sasa Mungu anasema, angalia DNA. Tunapozungumzia DNA tunazungumzia watu ambao wanatokea kwenye the same blood line, damu inayofanana, ambaye huyu mwenye damu group A, ndugu yake akiwa na shida ya damu ya group A, akimpa damu inasoma. Ndio maana mtu akikataliwa wanasema twende kwa mkemia mkuu wa serikali tukapime nini? Damu. Kwa lugha nyingine, damu kazi yake ni kutengeneza similarities, mfanano. Sawa eh? Sasa Mungu aliamua atumie DNA ya kwanza ni ya nuru, ya taa. Sawa? Na hii ni kwenye Old, EOT ni Old Testament, ni Agano la Kale. Hii New T ni New Testament, Agano Jipya. Yesu anakuja kwenye Agano Jipya akitambulika, akiitwa yeye ni nuru ya ulimwengu.
Yesu anajulikana kuwa yeye ni nuru ya ulimwengu. Yesu anajulikana kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Huku Mungu mara ya kwanza DNA ambayo aliiweka, DNA aliyoiweka ya kwanza ni hii nuru. Mungu alihakikisha Roho anakuja, anaangalia maeneo, ana verify, anathibitisha kwamba ili eneo lote, nchi yote ni ukiwa na utupu. Kwa nchi yote ilikuwa ni ukiwa, nchi yote ilikuwa na kilio, ina maombolezo na haina kitu chochote. Kwa DNA ya kwanza ambayo Mungu aliiweka duniani ni pale aliposema na iwe nuru. Maana yake kwa kila anayeamini katika Roho, once akisimama na kusema I declare right from January up to December, kwa sababu yeye ni mfanano, yeye ni similar na DNA, anafanania DNA ya Mungu aliye hai. Akisema December, let there be light, lazima nuru iwepo December. Akisema 2026, 2026, let there be light, maana yake siku 365 na robo za 2026 zote lazima zitawaliwe na neno nuru, in the mighty name of Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you something. December ndio mwezi ambao una grace mbili tofauti. December ina grace ya kuzaa 2026 na December ina grace ya omega ya kumaliza. Kwa hiyo kuna vitu usifikirie. Tarehe 31 pale unaambiwa omba mtumishi, omba omba, na unaanza Baba 2026 Baba nisuke humanea, you are right. You are right. You are right. Hakikisha when you pray right now, unapoomba sasa, you speak a word, you send a word. Unatuma neno lenye DNA mpaka 2026. Kwa unaposema hapa let there be light, sio tu December peke yake kwenye Omega, mpaka 2026, let there be light. 2026 iwe nuru in the mighty name of Jesus. Iwe nuru in the mighty name of Jesus. Hii roho ikatulie juu ya maji 2026, alafu ikafanya searching ya Januari up to December, na ikifanya searching kila mwezi mwaka ujao, ubebe taarifa ya nuru, ibebe taarifa ya nuru, ibebe taarifa ya nuru in the mighty name of. Kwa lugha nyingine, before you alive, kabla hujafika kwenye point of your testimony, kabla hujafika kwenye eneo lako la ushuhuda la muujiza, Roho waga anafika kwa ajili ya Roho anafika kwa ajili ya kuverify. Roho anafika kwa ajili ya kuthibitisha. You know, president kabla hajafika mahali, kuna watu ni msafara wa rais wanatanguliaga wiki kwanza au hata mwezi kwanza kuhakikisha hoteli rais atakayolala, chakula atakachokula, wanaenda kuverify na kuhakikisha magari yote atakayotumia rais. Alafu akishajiridhisha nawaambia, now hii nchi iko tayari kwa ajili ya kumpokea rais. I declare Roho wa Bwana akaverify, akathibitishe January up to December ya 2026. I declare the Spirit of the Lord should travel, asafiri akaverify. Kwa lugha nyingine, even money ina DNA ya Mungu, even money. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia waliotumia hela for the first time walikuwa ni watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. So even money ina DNA. Kwa nini dola haisukagi zamani? Wazungu walijua Marekani, wakaandika kwenye dola yao, in God we trust. In God. In God we trust. In God we trust. In God we trust. In God we trust. Kwa lugha nyingine, even kuwa na higher standard life, ukiona umeokoka na hauishi maisha yaliyo bora, jua kuna DNA ya higher standard imekaa kushoto na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sema DNA. You know what? Mungu akagawanya usiku na mchana.
Day and night. Roho ndo ilitumika kuseparate. Roho ndo ilitumika kugawanya. You know what? Joshua anapambana vita. Joshua anapopambana ile vita, Joshua anaelewa kabisa hawa ninapambana nao kwa macho haya ya nje. Physically, katika mwili tunapambana vita, ila katika roho, mimi katika roho ninacho cha DNA ambacho hawa hawana. Kipi? Nguvu ya muda. Ndio maana Joshua akasimama, akasimamisha jua na mwezi, akapambana vita mpaka ushindi ukapatikana. Nina reverse kila muda wako ulioibiwa. I reverse your time in the mighty name of Jesus. Ninarejesha muda wako ulioliwa na madumadu na tunutu. I reverse your time in the mighty name of Jesus. I reverse your time in December. I reverse your time in December. I reverse your time. I reverse your year in the mighty name of Sema power of DNA. Kama DNA ya kwenu waga na umaskini unaonuka, na wewe ukazaliwa bado tena ukafikiri kusoma ndio kuepukana na haya mambo ya umaskini. Ngoja nikwambie, unaepukana poverty not because of education, because of the grace. Ndio maana kuna watu wana elimu na elimu, lakini katika elimu yao walikosa grace, kwa hawana acceleration. Kazi mojawapo ya grace ni kukusukuma, just to push you, just to push you, just to push you, just to push you. I declare grace ya kumaliza salama katika mwezi wa 12 in the mighty name of Jesus. And I declare the new grace for 2026 in the mighty name of Jesus. Let me ask you a question. Joshua alipata wapi hii secret? Anapambana vita Joshua katika mwili. Nisikilize. Joshua anapambana vita katika mwili, physically, na silaha na kila kitu. Lakini akaelewa ya kwamba I have a DNA in my body. Nina DNA in my spirit. Katika mwili nina DNA. Katika roho nina DNA. Yani hii DNA is like an injection. Sindano ambayo Mungu aliichoma during the time of creation. Katika wakati wa uumbaji aliiweka DNA. Ndio maana Mungu baada ya kuweka nuru akagawanya usiku na mchana. Maana yake mwenye nguvu ya kucontrol majira sio mwanadamu, bali ni roho ya Mungu ambayo inakaa ndani ya mwanadamu ndio inaweza ikasimamia majira. Ndio maana wale waliokuwa wanapigana na Joshua waliona ya kwamba tayari wamekwisha mmaliza Joshua, lakini Joshua akaelewa kuna siri ambayo mimi naijua, hawa hawaijui. Ndio maana Joshua katika roho aliona kisichoonekana. Kumbuka, kinachoonekana ni cha muda mfupi, kisichoonekana ni cha milele. Alipoona kile ambacho hakionekaniki, my Jesus, alipoona kisichoonekanika akasema, wewe jua, wewe mwezi, simama mpaka nimalizane na hawa watu. Na mimi na declare juu yangu na juu yako, hii Disemba itasimama mpaka kila kilichokuwa pending, kilichocheleweshwa kutokea in the mighty name of Jesus. I declare in the mighty name of Jesus. Ninatangaza juu yetu leo, kila kilichocheleweshwa kitafiti ndani ya siku zilizobakia kwenye mwezi. Kila kilichocheleweshwa kitatimia ndani ya mwezi. Kila kilichokwama kitatokea ndani ya mwezi. Ikiwa Yoshua alisimamisha majira, majira yakasimama, akashinda ile vita. I declare your victory today. Ninatangaza ushindi wako in the mighty name of Jesus. Ninatangaza ushindi wako in the mighty name of Jesus. I declare your victory in the mighty name of Jesus. Kupitia nguvu ya DNA ya uumbaji, I declare your victory. My Jesus. My DNA. Ukiona umenishinda kwenye vita yoyote, relax, relax.
The matter of DNA kwa wakati huo imekubali katika roho kuruhusu kitu gani. That's why in this world usiogope anayeua mwili, ogopa anayeona visivyoonekana. Au nielewi, au nielewi. Let me close the service, au nielewi. Let me close the service nikuruhusu uondoke because you don't understand me. I want you unielewe katika roho. Kuna vitu vinaonekana, mkataba wako kazini unaonekana, lakini the amount and of the blessing, kiwango cha baraka ambacho Mungu amekiweka mpaka siku ukiondoka duniani, nobody anayeweza kakitambua until mtu aliyoko katika roho. Hawa watu waliokuwa wanagombana na Yoshua wangeelewa uwezo ulioko ndani ya Yoshua. Kipindi ambacho Yoshua anatamka lile neno, walitakiwa wageuze na wakimbie, ila walifikiria mazoea yale yale ya kwamba unapompiga mtu anaishiwa na nguvu, tayari ameshaishika. Let me tell you something, hatutamaliza mwaka huu kwa mazoea in the mighty name of Jesus. Ninakataa kumaliza mwaka kwa mazoea in the mighty name of Jesus. I declare hatutamaliza kwa mazoea. I declare hatutamaliza kwa mazoea. He is a God of DNA. Yeye ni Mungu mwenye DNA. Hatutamaliza mwaka kwa mazoea. Wala 2026 hatutaanza mwaka kwa mazoea. Tutaanza in very different way. I declare mwezi Januari, Februari, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, 2026 hatutaishi kwa mazoea. Yale matukio ambayo waga yanatokea kila Januari tunaya reverse mwakani. Yale matukio yanayotokea kila mwezi tunaya reverse. He is a God of right. He is a God of season. He is a God of season. Yeye ni Mungu wa majira. Yeye ni Mungu wa wakati. 2026 tunarudisha nyuma kila matatizo yaliyopakiwa, tunaweka gia reverse shwa, alafu tunapiga pale drive pa kwa hatua iliyo kubwa in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Mwambie jirani yako, hizi ndio siri katika roho. Nataka kuambia nini? Fika mahali even the dress code roho ikuchagulie. Let me tell you something. Unajua nguo ina spirit. Ndio maana nguo unayovaa inaonesha energy, nguvu ulionayo. Mwambie jirani yako sasa. Sasa kama kaja kanisani na dera ndo hapo sasa. Ukitaka kujua nguo ina energy, angalia wana mitindo wote. Wana mitindo wote ambao wako katika top list. Wako kwenye top list. You will find they have a lot of money. Ukitaka kujua nguo ina energy, wale wanaopiga picha ya nguo ili iuzwe, wale wanaopiga nguo, achana hii ya kienyeji yenyeji hii, wale professional ambao picha zao zinakaa generation generation, kama ni brand ya Polo, walilipwa a lot of cash. Why? Wana display ile energy. Angalia for the first time idea ya nguo ilitoka wapi? Ili Mungu atoe nguo, ilibidi alipe gharama ya kuchinja kwa mara ya kwanza. That's why nguo ni kitu ambacho kikiendekeza ni very expensive. Very expensive. Unajua kuna kuvaa na kuna kujivalisha. Mwambie jirani yako, Bi mkuu amenielewa hapa, Mungu akubariki sana. Kuna kufanyaje? Angalia DNA ya kwanza ya nguo, wakati Mungu anaitengeneza ilibidi roho ihusike. Ilibidi roho ifanyaje? Ihusike. Ndio maana duniani kila taifa lina nguo ya kitaifa inayo reflect, inayoakisi energy ya hilo taifa. Praise the Lord. Ndio maana ukiangalia kabla ya hii culture mpya kuja, we African during the time of funeral watu walikuwa hawapaki hata angel face. Acha sasa hivi hii unapaka poda afu unalia kistyle. Back then watu wanavaa nini? Wanavaa kanga. Okay, sawa. Kwa nini wafiwa wanavaa nguo nyeupe? Kuna energy gani pale? Wakati nakuwa nilikuwa napenda kuwa, yani wakati nakuwa nilikuwa napenda kuwa HR. HR, Human Resource Manager. Nilikuwa napenda kuvaa tai, najua nikiwa HR si nakula suti tai safi. Nini? Kwa sababu ma HR wengi nilikuwa nakutana nao, energy yao walikuwa wanavaa nini? Smart. Ni sawa ukienda benki, wale wanaokaa pale mbele wanatupa hela. Wanaweka super black kwenye kichwa wanaume. Sio wote lakini mfano, natoa mfano. Wanavaa tai, yani ile energy yao ya muonekano wao inakuattract. Ile ni roho waliotengeneza mfumo wa mabenki mpaka waitwa watu wa mabenka, walitengeneza na energy ya uvaaji. Back then tunahubiri injili sisi, ili uonekanike umeokoka lazima uwe na briefcase. Na nilikuwa na briefcase yangu moja ya brown nzuri sana, sijui iko wapi siku hizi. Na tai yangu imeandikwa Yesu ni jibu. Alafu na suruali moja pana ina mapanga, kwa sababu popote nitakapoenda wataamini ya kwamba he is a born again Christian. That is energy. Bwana Yesu asifiwe. That's why hata we maisha yako ni matokeo ya DNA iliyopitishwa katika roho ya familia unayotokea. Kwa napokuambia ya kwamba we have DNA, we have DNA, we have DNA. Ukiwa na DNA ya Yesu Kristo na unatembea katika roho, katika vitu visivyoonekana, ukipita katika nyakati ngumu utasemaje? Ninayahesabu mateso ya kipindi hiki ya kuwa sio kitu kama ule utukufu utakaofunuliwa baadaye. Ukiwa na DNA unasemaje? Kila silaha itakayoinuka haitafanikiwa. Kutokufanikiwa kwa silaha haimaanishi haitanigusa, inaweza ikanigusa, ila lile wazo lao lisitimie. Ukipita kwenye ziki unasemaje? Ukiwa na DNA na katika roho vitu visivyoonekana unasemaje? Unasema hivi, avumiliaye mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Jipeni moyo, ulimwenguni mnayo ziki, lakini mimi kwa kuwa mimi Kristo nimeishinda. Because mi Kristo nilifanyika kuwa kwenye poverty. Wewe haijalishi umetokea kwenye familia inaonuka umaskini, yani kila mtu akipita na usikia namna hiyo. Because mimi Yesu nilikufa nikafufuka, niliacha sadaka ya damu, nikaacha roho ya utajiri. Maana yake hesabu huu umaskini ulionao ni unapita just for a while, lakini ahead of you, you are rich. Hallelujah. Mwambie jirani yako nguvu, energy. Hallelujah. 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 Wakapo mpaka hapo. So I was trying kuonyesha ya kwamba Mungu wakati anaumba kila kitu alichomeka injection. Unafikiri kwa nini mpaka leo watu ambao unajua mtu yeyote anayetempa, mtu yeyote anayechezesha baraka zako anadili na kitu kimoja tu kinaitwa nyota. Na ukija kwenye DNA ya kiroho, Tafsiri ya nyota is all about the time and season. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu katika roho ukivielewa utakuta hata nusu saa ya kukaa na Mungu haikutoshi. I'm telling you. I'm telling you. I'm telling you. Utakuta hata nusu saa ile haifanyaje? Yaani utaikuta hata hamu ya kuangalia series nyingi za movie ambazo they don't have anything, rather zinakupa just a short comfort na kukutengenezea ndoto za usiku. Tuyaache hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Ayubu 4 mstari wa 16 na 17.
Ayubu 4 mstari wa 16 na 17. Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena, Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
Biblia inasema kwenye Ayubu 4:15, ndipo pepo, sio mapepo, ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Yaani pepo ilipita mbele ya uso wangu, alafu na vinywele vyangu vikafanyaje? Biblia ya Kizungu inasema, then a spirit passed before my face, the hair of my flesh stood up. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nisomee tena. Nataka nikuelezee vizuri kabisa.
Ayubu mlango wa 4 mstari wa 15. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu.
Anaposema pepo anamaanisha a spirit. Sawa watumishi wa Mungu, eh? Anaposema pepo anamaanisha a spirit, roho. Mwambie jirani yako anamaanisha roho. Anamaanisha roho kwamba ile roho ilipopita yeye hakuweza kuiona, ila alisense. Yani he felt it. Yani roho ilipita mbele yake, hakuweza kuiona exactly, hakuweza kupata clear clarity, hakuweza kuiona moja kwa moja, ila ilipopita ile roho, yeye aliisense. My Jesus. Ilipopita hilo, huyu ni Ayubu anasema ilipopita ile roho, mimi sikuweza kuona katika umbo, na ilipita mbele ya macho yangu, ila sikuweza kuiona hii roho, ila mwili wangu ulisense. Kwa lugha nyingine, roho ndo inatengeneza impact, matokeo katika flesh. Roho ndo inatengeneza matokeo katika mwili. Kwa mimi Ayubu nilikuwa nimesimama, macho yangu haya hayakuweza kuiona ile roho, na hii roho ilipita. Hii spirit hapo kwenye Biblia yako ya Kiswahili wanasema pepo, pepo, lakini Biblia ya Kizungu wanasema spirit, kwamba hii roho ilipopita, vinywele vyangu, hizi nywele za kwenye mwili wangu ziliweza kufanyaje?
Then
Ziliweza kusimama. Kwa sikuweza kuidentify ni roho gani, ila hii roho niliweza kuisense. I felt it. Me Job, I felt this spirit. Mstari unaofuata 16.
hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura yake.
Can you see? Kwamba hii roho ilipita. Nikuulize wewe, how many times ukiwa unaomba hii roho inapita, unasikia tu kusema, leo maombi ya leo nimesikia kabaridi. Yaani leo nimeomba mpaka nimesikia vinywele vyangu vifanyaje? Vimesimama. The problem, ulishindwa kutambua kama Ayubu kwamba hii ni roho gani. Endelea.
Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena, Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
Listen to me. Hii roho Ayubu anasema hakuweza kuitambua, ila aliweza kuhisi katika mwili ya kwamba roho imepita. Alafu akaisikia sauti. Kwa lugha nyingine kulikuwa kuna msuguano, kulikuwa kuna ushindani, competition. Ndio maana roho, sauti inasema ya kwamba je, mwanadamu anaweza akawa bora kuliko muumba wake? Yaani how comes mwanadamu akawa bora kuliko muumba ambaye amemwekea roho ndani yake, alafu katika roho uliowekewa na Mungu, Mungu amekupa uwezo wewe kuona katika roho. Nataka nikuoneshe hapo ya kwamba roho, spirit yako ina uwezo wa kuona na ina uwezo wa kusense. Unaweza usitambue hivi, ila ukapata hisia, ukasense. Yaani hebu chukua mkono wako. Chukua mkono wako mmoja. Alafu gusa mkono wako vinyerewe kwenye mkono wako. Katika milango mitano ya ufahamu mliokimbia somo la science, ukishika hapo unagundua nini? Unagundua nini? Si unapata hisia? Unapata nini? Ila huu mkono wako si unauona eh? Kwa utajua ni mkono umefanyaje. Lakini Ayubu anasema sijui nini kilichotokea, ila roho ilipita mbele yangu. Na roho ilipopita mbele yangu, mimi nilisense, nilipata hisia ya kwamba roho imepita. In another language for you understand, roho anapotaka kumanifest kitu, roho anapotaka kudhihirisha kitu, anaweza akadhihirisha ukaona clear picture, picha kamili kabisa, au ukaona kwa hisia. Niseme kuona, ukatambua. Kwa nini? Kwa hisia. Kilichokuwa kinamtesa hapa Ayubu ni kitu gani? Tafsiri na ufahamu. Tafsiri na ufahamu. I'm telling you, just like me, nikiwa naomba, kiwango cha muda wa kuomba kinategemea na tafsiri na ufahamu wa kile ambacho nakiombea. Kuna hali nikisikia kwenye roho yangu, najua kabisa hapa nimeacha kiporo au hapa shughuli imeisha. Muulize jirani yako, wewe waga unatambuaje kwamba ili jambo limeisha au bado? Muulize. Muulize jirani yako, talk to a neighbor, unatambua vipi? Unatambua? Praise the Lord. Listen to me. Zamani nilistruggle sana kwa sababu kuna hali fulani. Unajua the problem we have sisi waamini, kuna picture fulani ambazo waga tunazitengeneza ambazo hazipo. Kwa ilikuwa nikiomba maombi ya mzigo, kuna picha ikijia nasema hapa shughuli imeisha. Ila baada ya kukua, na haya nimeyafahamu nikiwa kwenye mwaka wa 17. Mwaka wa ngapi nimekwambia mtumishi? Mwaka wa ngapi? Kwa hiyo tafsiri ya maombi ya mzigo nayoyaomba, it depends na condition ya ndani, namna ambavyo nitasikia. Praise the Lord. Kwa hiyo hata kilio changu cha maombi, kilio nikiwa nalia, ile sauti ya ndani inategemea pia. Praise the Lord. Okay, let me show you something else. Yesu Kristo alipita Judea, alipita Kapernaum, alipita kwenye maeneo mengi sana. Kwa hiyo watu walimtambua Yesu katika fresh. Yesu alitambuliwa na watu wengi katika mwili. Yesu alitambuliwa katika mwili.
Yesu alitambuliwa for the first time. Yesu alitambuliwa katika waliokuwa wanasili ya Yesu ni yule mama ambaye alichelewa kufa na mzee Simeoni na wazazi wake na Yesu na Elizabeth. Hao ndio walikuwa wana secret ya kwamba Yesu pamoja anaonekanika katika physical, katika mwili, katika flesh, ila Yesu alichonacho ni katika roho. Sasa ikatokea ukisoma kitabu cha Yohana, nisomee Yohana 1:32.
Yohana 1:32. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni,
Aya, Yohana akashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Akashuhudia. Biblia inasema akashuhudia, maana yake alitazama akaona. Akaona roho ikishuka. Roho ikishuka kutoka wapi?
naye akakaa juu yake.
Roho alishuka kutoka mbinguni naye akakaa juu yake.
Wala mimi sikumjua.
Wala mimi sikumjua. Huyu ni Yohana. Yohana anasema huyu ni John the Baptist. Yohana Mbatizaji. Anasema aliona roho anashuka, lakini ni kwa mfano wa ua, kwa umbo la ua, njiwa. Sawa? Akakaa juu ya nani? Hebu soma hapo tena.
Tena Yohana akashuhudia akisema,
Yohana akashuhudia.
nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni,
Sasa anamuona roho anashuka kama hua kutoka wapi, watumishi wa Mungu? Alafu
naye akakaa juu yake.
naye akakaa juu yake.
Wala mimi sikumjua,
Wala mimi sikumjua.
lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Angalia, Yohana ni mtangulizi. This is a record of Yohana. Hii ni record ya Yohana kwamba Yohana alipewa instruction, alipewa maelekezo, nenda kabatize kwa maji. Kwa hiyo watu utawabatiza kwa maji. Hiyo ni miili itakuja. Watu wenye mwili watakuja, utawabatiza kwa nani? Kwa maji. Kwa lugha nyingine, Yesu mpaka anaenda kubatizwa, Yohana alikuwa hamjui Yesu. Hujanielewa? Mpaka Yesu anaenda kumbatiza, mpaka Yesu anaenda kwenye ule ubatizo, Yohana alikuwa hamjui Yesu ni nani. Alikuwa anamtambua Yesu katika mwili, lakini sio katika roho. Mstari wa 33.
Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Nataka swali. Roho alishuka after event ya ubatizo au kabla ya ubatizo? Imagine Yohana Mbatizaji amepewa maelekezo ya kwamba unaenda, kwamba Yohana, level yako wewe ya kubatiza Yohana ni katika maji. Kwamba Yohana, ubatizo wako wewe ni wa maji, ila yeye atakayekuja, Yohana you don't know, haumfahamu, ila huyu anayekuja Roho akikaa juu yake. Kwa lugha nyingine, Roho alikaa kwa Yesu. Yohana hakusense, hakuhisi kwamba Yesu ana roho. Yohana aliona roho kwa Yesu kwa mfano wa njiwa huwa. That's why nilikwambia huyu Ayubu yeye amehisi roho amepita, macho yake yalikuwa hayaoni, ila Yohana Mbatizaji macho yake yeye yaliona huyu roho, yaliona huyu roho akikaa juu ya Yesu. Akaambiwa huyo anayekuja. Ndio maana Yohana ukimwangalia hata behavior yake wakati Yesu anaenda kwenye tukio la kubatizwa, it was total tofauti na watu wengine akiwa anawabatiza. Kwa hiyo Ayubu yeye alihisi roho, macho yake hayakuona, ila Yohana yeye aliona roho kwa mfano wa hua. Alipoona roho kwa mfano wa hua, akaambiwa huyo sasa ndio huyo niliyemchagua. Some mstari wa 29 hapo juu.
Yohana 1 mstari wa 29. Siku ya pili yake alimwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndio maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji.
Angalia sasa, maana yake Yohana asingeenda kubatiza, sawa eh? Angekufa akiwa ametengeneza njia ya mtu ambaye amjui. Hiyo Yohana mwenyewe anakiri. Ukisoma hizi scriptures kuna contradiction hapo. Kuna confusion. Sawa eh? Yaani kuna vitu vinachanganya hapo. Yohana anasema mimi sikumjua huyu, lakini inabidi haje abatizwe ili ulimwengu waweze kumfahamu. Na ili ulimwengu uweze kumfahamu ni lazima roho iweze kuachilia umbo la kitu fulani, umbo la kitu fulani, in terms of form, in terms of kitu fulani, kwamba huyo roho atakaposhuka ndio ulimwengu atajua. Ndio maana sauti iliweza kutoka juu. Ile sauti ilitoka juu kwa sababu tayari kulikuwa kuna mawasiliano ya roho kujifunua kwa Yesu kwa mfano wa njiwa. Ongea jirani yako hapo aelewe, hajaelewa. Alafu akishaelewa nakupa prayer point. Nirudie tena. Nirudie tena. Mtumishi soma. Jamani, Biblia si ndio hii moja?
Yohana 1 mstari wa 29. Siku ya pili yake alimwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu
Kumbe umeandika pale. Ngoja niwasomee mimi kwa sauti yangu, labda wataelewa. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema tazama, maana yake angalia, mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Maana yake paka hapo Yohana anaongea katika mwili. Sawa eh? Haya, 30. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Twende. Wala sikumjua, lakini kusudi, mimi sijamjua Yohana, lakini kusudi azililishwe kwa Israel, ndio maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Kwa mimi nakuja nabatiza katika maji, ila kuna mtu ambaye lazima dunia iweze kumjua. Mimi mwenyewe simjui kwa kiwango hiko. Kwa lugha nyingine, hata heshima ya Yohana kwa Yesu iliongezeka alipoona Roho ameshuka katika hali ya hua akakaa juu ya Yesu. I declare in the mighty name of Jesus, 2026 ni Roho wa Bwana atakaa juu yetu, atatutambulisha kila mahali. Hapa alikaa kwa mfano wa hua. I don't know Roho wa Bwana atakaa kwa mfano gani juu yetu, lakini atatutambulisha everywhere in the mighty name of Jesus. Can I shock you? Kabla mwaka hujaisha, your level must change in the mighty name of Jesus. Yesu Roho aliposhuka juu yake akaacha kufahamika Judea peke yake. Judea walimfahamu kwa namna ya mwili, akadhihirishwa kwa ajili ya dunia nzima.
Dunia nipokee mwakani in the mighty name of Jesus. Dunia nipokee in the mighty name of Jesus. Dunia nipokee in the mighty name of Jesus. Dunia receive me in the mighty name of Jesus. Dunia receive me in the mighty name of Jesus. Dunia nipokee in the mighty name of Jesus. Foreign currency, hela za kigeni, properties mbalimbali, asset mbalimbali, tukazimiliki nje ya nchi yetu, tukapokelewa in the mighty name of Jesus. Yohana ndio atatutambua. Nasema Yohana wako akakutambue. Bosi wako ataenda kukutambua. Anasema kumbe wao ulikuwepo kabla yangu, na hiki cheo mimi nilipewa tu kwa wakati fulani. This is your time to shine. This is your time in the mighty name of Jesus. Speak your word, speak your word, speak your word in the mighty name of Jesus. I declare, kabla mwaka sijamaliza, Roho atakaa juu yangu, Roho atakaa juu yangu, atajifunua kila mahali. I declare in the mighty name of Jesus. I declare in the mighty name of Jesus. Roho atakaa juu yangu. Unayetutazama ukiwa nyumbani, speak your word. Tamka neno ya kwamba Roho atakaa juu yako, na Roho akikaa juu yako atakutambulisha kila mahali. Speak your word, speak your word, speak your word, speak your word, ya kwamba Roho atakaa juu yetu. Wakati wa Roho kukaa juu yetu umefika. I declare kwenye huduma ya deliverance ndani ya dunia hii, ndani ya nchi yangu, Roho atakaa juu yangu, Roho atakaa juu yangu. I will minister like nobody business. I will do the work like nobody business. Dunia itanikimbilia kwa sababu Roho atadhihirisha kwa namna ya kurobosha karabara kandaramandorobosha rimandorobosataya kandaramanda, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye kazi za mikono, Roho atakaa juu yake. Kuna watu wametuzunguka lakini hawatujui. Kuna watu wametuzunguka lakini hawatutambui. This is a time, kabla mwaka hujaisha na mwaka ujao, I declare in the mighty name of Jesus, I declare Shandaramandora, pasipoti yangu ikapokee visa, pasipoti yangu, pasipoti za wanaonizunguka nitakaowatamkia imandoroboshakaba shandaramandoya ardhi, Roho ananitambulisha ardhi ya nchi yangu, Roho ananitambulisha ardhi ya dunia, Roho ananitambulisha shandaramandorobosarabaya shandaramandorobosakayata. Yehova, neno lako ndiyo taa, na mimi nimeipokea hiyo taa. Neno lako ndiyo nguvu yangu, Roho wako ndiyo neema yangu. Yeye anifunuliaye siri, akaniongoze, akanitambulishe. Father, I declare this is my season 2026. This is my season. 2025 sitamaliza kizembe, sitamaliza kwa hasara, sitamaliza kwa aibu. Shandaramandorobosha kapara. Omega, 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 Omega. New season I declare today. New season I declare today. In the mighty name of Jesus Christ. Yohana na watu wengine walimuona Yesu katika roho. When I was praying to God, when I was praying to God, that's why in my life I don't struggle to introduce myself. Niligundua siri ya kwamba kumbe kuna muda unaweza ukastruggle watu wakufahamu, kumbe wakati wako bado. Lakini Mungu ilibidi aandae ule ubatizo, sio kwa sababu ya watu wengine wabatizwe kwa haraka, no. Ubatizo uliandaliwa ili Yesu aende, appointment itimie ya Roho kujifunua. Nasema kuna interview zitaandaliwa, sio kwa sababu kuna watu wanatakiwa. It because of you, sweetheart. It because of you. Nasema hivi, kuna biashara zitafanyika, Sio kwa sababu ya watu wengine. Watumishi wa Mungu, kuna semina zitafanyika ili tu watu wafunguliwe. Mungu akupe kishindo kwenye mji. Mungu akupe kishindo kwenye mji. Nasema kuna kazi zitatokea ili Roho akae juu yako, ili sauti isikike ya kwamba hakuna mwingine mfano wako, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Receive it. Are we in agreement? Are we in agreement? We have to be aggressive. Muda wa kubageni mambo ya kileo umeisha. When you meet with the revelation, unachukua huo ufunuo, unauweka, unapiga muhuri kwa kutamka neno. Imagine, man of God, imagine. Yohana alikuwa mjui Yesu. But they are brothers toka alipokuwa tumboni. They are brothers toka alipokuwa tumboni. Mpaka Yohana alipata roho kupitia Kristo Yesu. Lakini walipokuwa katika mwili, Yohana hakumtambua. Lakini Mungu akamwelekeza kwa hayakuwa mapenzi ya Yohana kufanya ule ubatizo. Ni Mungu alimwelekeza Yohana afanye ule ubatizo ili Yesu aweze kwenda, aweze kumtambua katika roho. Angemtambua nyumbani kwao, asingemtambua kwa heshima ile. I declare today, biashara zetu zikatambuliwe kwa heshima katika namna ya tofauti. Nasema binti yangu, ukatambuliwe kwa namna ya tofauti. Mwakani ndoa yako itendeke. Nasema tukajenge, tukafanye maendeleo, Roho akatutambulishe kwa namna ya tofauti. Let me give you testimony. One day I met a person somewhere. Aliponiangalia akaniambia, Johnny. Tena akaniita, my brother, you are here. Nikamwambia, just a normal thing. Ni kitu cha kawaida. Yes. Alafu talika akasema, this man, the man of the good man. That person mpaka kesho kutwa, namna hata akinipigia simu akinisalimia ni tofauti na kabla tujakutana kwenye lile tukio. Let me tell you something. Mungu ananiambia anatutengenezea matukio kabla mwaka hujaisha. Matukio ambayo once we appear there, tukitokea kila kitu kitakuwa ni tofauti. Andarabosharabasarabarabaya shikitia tarabasa. I love this part. I love this part. Wangekutana kwa mama yao Elizabeth, Yohana asingemheshimu Yesu. Wangekutana kwa Mariamu nyumbani na Yosefu, asingemheshimu. Ila Mungu ilibidi atoe instruction ya Yohana aende akafanya kazi. Alafu katikati ya kazi anayofanya Yohana, anatokea mtu ambaye ana kitu ambacho dunia nzima hakuna ambaye ana, hujanielewa. Yariti hujanielewa. Hujanielewa. Anatokea mtu ambaye anakuja kutengeneza nuru ya dunia, kitu ambacho hakuna mtu yoyote aliyewahi akakipata hiko kitu. Ndio kwa mara ya kwanza Roho anashuka kwa mfano wa ua, alafu mbingu inafunguka, alafu watu wote wanaisikia sauti ya Roho, alafu watu wote wanamuongezea Yesu heshima. Mimi ninatangaza juu yangu na juu yako katika upako wa Omega na neema ya Omega, na katika mwaka tunaoelekea 2026 matukio yatatengenezeka, lakini kuna moja litatengenezeka Januari au mwezi wa pili au wa tatu au wa nne au wa tano au wa sita au wa saba au wa nane au wa tisa au wa 10 au wa 11 au wa 12, tukio ambalo watakuheshimu kwa namna ya tofauti. Nasema CV yako itapita kwa namna ya tofauti, biashara itapita kwa namna ya tofauti. Whatever you are searching, chochote ambacho unakitafuta utakipata kwa namna ya tofauti. Receive it in the mighty name of Jesus.
You can sit. Ayubu alisense kwa vinyeleo, lakini mashine hii ilipokuja yenyewe haikutakiwa tu kusense kwa harufu ya petroli, haikutaka aula ya petroli, haikutaka aula, ilitaka aula, haikutaka aula, ila yenyewe ndio ikatengeneza aula ya roho kushuka. Ngoja nikwambie, kuna watu sisi hapa mwakani, kuna vitu vitatengenezwa kwenye nchi hii kwa ajili ya fedha yetu. Nasema mimi nikiwa ni miongoni mwao. Si tuliombea bajeti ya serikali hapa eh? Na hizi serikali mpya imeingia miaka 5 eh? Si ndio eh? Na mimi I declare in the mighty name of Jesus, next year and even before the end of this year, kuna vitu vitaelekezwa kwa ajili yetu. Nasema kuna sheria ofisini zitapitishwa kwa ajili yako. I'm telling you, yani utashangaa tu mishahara inapandishwa. Tena watasema yani bonus ya mwaka huu Disemba ni bonus ambayo haijawahi kutokea. Na wengine watasema yani mimi nastaafia hapa hapa kwenye ofisi hii, lakini mimi sijaiona bonus ya namna hii. Alafu utasema tu it's because of the spirit. I declare good bonus December. December tukapate bonus in the mighty name of. Sasa mtumishi wa Mungu, wewe waga unaombaje mwenyewe nyumbani dakika 20 kweli? Wewe ni kama hujitendei haki. Dakika 20 mambo yote hivyo mazuri haya. Eh? DNA. Praise the Lord. Yohana hakumtambua. Hii sehemu nimeipenda sana. Yaani Yohana hakumtambua mgeni rasmi. Unajua kuna watu sisi kwenye maisha yao si ndio wageni rasmi, hata wafanyaje yani. Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, kuna watu kwenye familia wewe ndio mgeni rasmi. Yaani kwenye familia yako mtu wa kwanza kunukia vizuri utakuwa ni wewe. Namaanisha aula ya kiroho, harufu ya kiroho. Yaani wakikuona namna hii wana sense kwamba uwepo wa Mungu huko hapa. Watumishi wa Mungu, jipende. Kwa sababu Yohana anakutegemea wewe. Kwa lugha nyingine, Uchebe, Yesu alivyoenda akabatizwa pale, watu wote ndo wakaamini ya kwamba Yohana ameitwa kutengeneza njia na kubatiza. Kwa lugha nyingine, waliojitokeza kwenda kubatizwa siku hiyo walikuwa ni wengi sana. Kwa nini? Sauti si imetoka. I declare kuna malango tunakanyaga, na sisi tukikanyaga kwenye hayo malango ndio kila kitu kitafunguka in the mighty name of Jesus. Twakujia kwa jina la Bwana, e malango ya 2026, funguka, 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 funguka in the mighty name of Jesus. Kesho tunaenda kuomba. Yaani nawaahidi katika jina la Bwana, tumepewa bure, tunatoa. Kesho tunaenda kuomba. Na nitaomba wazee wa kanisa angalau tuvutevute kamda ka kuchelewa kumaliza kesho ibada ili tuombe, sawa eh? Sasa wewe wahi mapema. Kesho tunaenda kuomba. I'm telling you, kesho kuna mimba zinaingia na kuna mimba zilikuwa zinaelekea kufa, hazitakufa. Alafu na kuna mimba zinaenda kutungwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusipomalizia kesho tutahamisha Jumamosi. Jumamosi isipoisha Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia tabia mojawapo ya adui Disemba, anawapaga watu holiday. Wewe nenda holiday. Nenda holiday. Simaanishi usiende kupumzika, nenda kapumzishe mwili, ila roho isipumzike. Na mimi nakuombea Roho wa Bwana akuamshe kila saa ukose utulivu.
ili usiingie mwaka ujao kiasarasara. Haleluya! Nilipoigunduaga siri hii, sijawahi kukaa kwenye mwaka wa hasara. Huamini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kukaa kwenye mwaka wa nini? Kwa hiyo kesho kuna kitu natamani nikaseme. Hem, twende kwenye kitabu cha Daniel sura ya pili. Haleluya. Daniel sura ya pili. No, hii ya pili nitaigonga kesho kwa muda mfupi. Nipige hii nani? Hii nne hii. Nisomee Daniel sura ya 4. Nisomee mstari wa Daniel sura ya 4 naanzia mstari wa 8.
Danieli 4 mstari wa 8. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu. Tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto nikisema, E Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo, niambie njozi za ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daniel ambaye hapo anaitwa
Belteshaza.
Belshazzar.
Yes.
Huyu ni Daniel anapata mwaliko wa kwenda kwa mfalme. Na Daniel kwa tafsiri ya miungu ya huyu mfalme, alikuwa mfalme Nebukadneza. Daniel alipoingia ndani, kuna kitu ambacho nataka ukione ambacho mfalme alikili mbele ya Daniel. Kumbuka, remind you, mfalme alikuwa na waganga, alikuwa na watu wenye hekima chungu mzima ambao kazi yao ilikuwa ni kumpa tafsiri ya ndoto ambazo anaoziota. Imagine mtu anaota alafu anahitaji mtu mwingine aje atafsiri ile ndoto. Kuna mahali ilifika wale waganga wakamwambia mfalme, katika mwili hatuwezi kutoa tafsiri na tukakupa ufahamu juu ya hizi ndoto, ila until katika roho, paka katika roho ndio ataweza mtu kutoa asili hii. Kwa hapa kwenye sura ya 4 Daniel anavyoenda, angalia mfalme anamwambia Daniel ya kwamba hakuna neno lolote la siri linaloweza likajificha kwako. Kwa lugha nyingine, Daniel, mimi kwenye kiti changu cha kifalme, anayeona ya kwamba miaka 7 ya ufalme wangu ukoje, ufalme wangu utastawi au utaanguka, katika nchi nzima hii hakuna awezaye kuona isipokuwa wewe Daniel na wenzako. Daniel, wewe unaweza ukaona kuna siri Daniel, wewe unaweza ukatoa kuliko watu wengine. Before I drop this microphone, I want to tell you something. Nataka nikwambie kitu leo. Ukiwa wewe ni mwanadamu na ukaona katika roho, kuna siri ambazo Mungu atazipitisha kwenye maisha yako, na siri hizo ambazo Mungu atazipitisha ndio siri ambazo zitatupa kumaliza mwaka salama, zitatupa kuanza mwaka mwingine salama. Daniel, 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 mfalme anamuita for the special appointment. Mfalme anasema wewe ndio mwenye siri Daniel, hakuna mwingine mwenye siri zaidi yako, hakuna mwingine Daniel anayeweza akatafsiri ndoto nazoota zaidi yako. I declare today, kuna siri ofisini kwako, kuna siri kwenye soko la biashara, hakuna mtu yoyote ambaye anayo. Yehova anaweka macho kwenye moyo wako, wewe ndo ambaye utakuwa na hizo siri. Ili biashara yako iende, unahitaji ujue siri fulani, na hiyo siri ikifunuliwa katika roho, Utafanya vizuri sana. Ili uchumi wako uende, unahitaji hiyo siri. Danieli alipoenda mbele ya mfalme, mfalme alimtambua kwamba Daniel ndio anayeweza akatafsiri siri ambazo anazo. Aliota ndoto sio Daniel, ila Daniel kwa sababu ana roho, ana uwezo wa kwenda kwenye kitanda cha mfalme, akarudisha siku nyuma, akaweka taa, akaona ndoto aliota, alafu akamwambia juu ya hiyo ndoto, ninatangaza siku hiyo leo katika roho Yehova anatuashia taa, tutaweza kuona ya kwamba kabla mwaka hujaisha kuna siri gani Mungu ametupa ili tumalize Omega salama na 2026 kama mfalme wa miungu na miungu. Kumbuka ndugu yangu, huyu mfalme hakuwa na roho wa Bwana, alikuwa na roho ya miungu, lakini alimheshimu mwanaume mmoja aliyekuwa amebeba roho ya Bwana. Nasema hata kama wao ni wachawi, hata kama wao ni waganga, hata kama hatutaki, lakini awamu hii wanaenda kutusikiliza. Katikati ya maswali magumu tunaenda kutoa majibu kwenye biashara. Katikati ya maswali magumu tunaenda kutoa majibu. Nasema kwenye deliverance, kwenye ufunuo wa neno, kwenye habari njema, katikati ya maswali ambayo dunia hawana majibu, sisi tutabeba neno la Bwana. Kila tukisoma mstari, watu hawatachoka kutusikiliza, hawatachoka kunisikiliza, hawatachoka kunisikiliza, hawatachoka kunitafuta. I declare my Lord 2026, I declare 2026, I declare 2025 kwa Omega vitu vikazaliwe, kwa Omega vitu vikazaliwe. Nasema hivi, watatutambua sisi ni watu wa kutoa siri, watatutambua sisi ni watu wa kutoa siri. In 2014 Roho aliponifunulia kitu, nilipong'ang'ana naye, nilipoingia mwaka unaofuata, kila aliyekuwa akinisalimia ananiambia, John Sembatwa, mzee wa viumbe. Unajua nini maana ya mzee wa viumbe? Mzee wa viumbe, unajua kwamba mtu ambaye akisimama lazima pepo hata kama limejificha kwenye kucha, kwenye unyayo litatoka. Wakanibadilishia jina, wakaniita John mzee wa viumbe. Sikuambia waniite hilo jina, ila kuna siri ya ufunuo wa deliverance nilipata, nikatembea nayo. Na mimi nakwambia in the mighty name of Jesus, kazi ni kwako, nafasi mpya itatengenezwa kwa sababu kuna siri umeiona. Kuna watu watasema hivi, hawa wateja sisi hatuwawezi, hawa wateja tunawaleta kwako. Watasema hivi, kazi ya namna hii hakuna daktari anayeiweza zaidi ya fulani. Watasema ramashanda ramando, Yehova anawapa wimbo wa kuzungumza kwa ajili yako. Yehova anawapa wimbo wa kuimba kwa ajili yako. Ikiwa mfalme hakuwa na roho kama ya Danieli, hakuwa na nuru kama ya Danieli, lakini alimwambia Danieli, maamuzi ya kiti changu cha ufalme Danieli unayo wewe, nipe tafsiri ya hii siri. Na mimi nakutuma leo, nenda upeleke hiyo tafsiri katikati ya watu, peleka hiyo tafsiri katikati ya hayo mazingira. Pewa jina, pewa jina, pewa jina lenye kivumishi in the mighty name of Jesus. Mwanzoni nilikwambia kwenye kila uumbaji kuna DNA. Nilikuwa mwanzoni, kwenye kila uumbaji kuna DNA. That's why Joshua alisimamisha majira yakasimama. Daniel anaitwa kwenye ndoto ambayo yeye hakuwepo wakati mfalme anaota, hajui chochote. Lakini Daniel katika ulimwengu wa roho Alitembea na DNA yenye injection ya taa. Right. Akaiwasha taa. Taa ilipowaka akarejesha wakati ambao Roho wa Mungu alishuka. Mungu akaachilia ndoto yenye onyo, ndoto yenye maelekezo kwa habari ya ufalme wake Nebukadneza. Daniel kama asingekuwa katika roho, asingeweza kuona kisichoonekanika. I'm so happy today, na furaha kubwa kusema ya kwamba saa yetu imefika ya kuona visivyoonekanika na kutoa tafsiri na kutoa ufahamu. Biashara yako ikatoe tafsiri, kazi yako ikatoe tafsiri, watu wakapate ufahamu. Tamka neno, tamka neno, speak a word, speak a word. Shatarabasaya korobo sandaramando korobo shakarabara. Low level sio maisha yetu. Below standard sio maisha yetu. Low level sio maisha yetu. Low level, low level, low level. Low level, low level, low level. Low level, low level. Low level, low level. Sio maisha yetu. Low level sio maisha yetu. Low level sio maisha yetu. I change your life. I change your life. Nabadilisha maisha yako. Hautafunga mwaka kama ulivyoanza. Hatutafungua 2026 kama ilivyozoeleka. Tafsiri, tafsiri, tafsiri zetu zikawe wazi. Tafsiri za watu ambao wanahitaji majibu kupitia elimu tulizopewa, kupitia mamlaka tulizopewa, kupitia ujuzi tuliopewa. Satarabashara kandaramando robosa koroboshakarabara. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa chako tuombe, fungua kinywa chako tuombe, fungua kinywa chako tuombe. Shatarabasaya kandaramando robosa shataraba shandaraba korobosa kandarabasa koroboshata korobosata koroboshandaramando shatarabasata korobosatarabara shandaramando robosaya korobosatarabaraba korobosarabarabaraba korabasarabarabaraba jababababababababa baba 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 jara baba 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 baba. God, give me the secret, my Lord. Nipe hizo siri, my Lord. Nipe hizo siri, my Lord. Nipe hizo siri kabla mwaka hujaisha na rabashakarabara na kwenye mwaka unaofuata. Yehova, nipe hizo siri. Yehova, nipe hizo siri. Yehova, nipe hizo siri. Yehova, nipe hizo siri. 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 Yehova, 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 tupe hizo siri. Yehova, tupe hizo siri. Yehova, tupe hizo siri. Sema katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo. Where is my position? Nafasi yangu iko wapi? Nafasi yangu iko wapi? Hii nafasi yangu katika ulimwengu wa roho. Kila kinachonizuia kukaa kwenye hiyo nafasi leo katika jina la Yesu Kristo. Leo katika jina la Yesu Kristo. Kila kinachonizuia kukaa kwenye hiyo nafasi leo kwa Roho wa Bwana, kila kilichozuiliwa mimi kukaa kwenye hiyo nafasi leo kinapanguka, leo kinapanguka, leo kinapanguka. Kila ambacho kinanizuia kukaa kwenye nafasi leo kinapanguka. Pangua kila kinachokuzuia kukaa kwenye hiyo nafasi ili uweze kuona hizo siri. Pangua, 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 pangua kila kinachokuzuia kukaa kwenye hiyo nafasi. Pangua kila kinachokuzuia kukaa kwenye hiyo nafasi. Pangua kila kinachokuzuia kukaa kwenye hiyo nafasi. Pangua kila kinachokuzuia kukaa kwenye hiyo nafasi.
Pangua kila kinachokuzuia kukaa kwenye hiyo nafasi. Pangua, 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 pangua kila kinachokuzuia kukaa kwenye hiyo nafasi. Kipangue, kipangue, kipangue. Ile roho ya hofu iondoke. Hofu must go. Fear must go. Fear must go. Fear must go. Kuna siri haziwezi kupita kama kuna hofu. Kuna siri haziwezi kupita kama kuna hofu. Kuna siri haziwezi kupita kama kuna hofu. Kuna siri haziwezi kupita. Hivi ninavyokufundisha, kuna neema inatembea, kuna neema inakugusa, kuna neema inakuweka mahali, kuna neema inakutambulisha mahali, kuna neema inakusaidia. Ayubu, saa ya kusensi imeisha. Ayubu, saa ya kuhisi imeisha. Ayubu, saa ya kuhisi imeisha. Ayubu, saa ya kuhisi imeisha. Ni saa ya kuona katika roho, ni saa ya kutambua katika roho, ni saa ya kuona. Ayubu, saa ya kuhisi imeisha. Yohana Mbatizaji, saa ya Yesu kutambulishwa imefika. Saa ya kutambulishwa imefika. Saa ya kutambulishwa imefika. Sharapasa, karapasa, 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 katarabosharabasa, jorobosarabaraba. Saa ya kuingia mjini imefika. Saa ya kuingia kwenye mji umefika. Saa ya kuingia kwenye mji. Wapumbavu hujichosha, hawaijui njia ya kuendea mji, lakini sisi Yehova ametupa maarifa ili tuende mji. Saa ya kuingia kwenye mji umefika. Saa ya kutambulishwa imefika. Saa imefika. Sisi ni wageni katika mwili, katika roho sisi ni wenyeji. Sisi ni wageni katika mwili, katika roho sisi ni wenyeji. I declare Tanzania, Tanzania, saa yangu imefika. Europe, Amerika, Asia, nchi zote za Kiarabu, nchi zote za Asia, za Afrika, za Ulaya, za Amerika, kila sehemu ya dunia hii. This is my time. This is my time. Neema ya Omega inafungua mwaka unaofuata. Sharabasara korobosatara sharabasaka korobosarabara shandaramandorobosaya. Saa ya kuingia kwenye mji umefika. Saa ya kuingia kwenye mji umefika. Saa ya dunia kuhangaika kwa ajili yetu imefika. Kandarabarabaya, visivyoonekana ni vingi, visivyoonekana ni vikubwa. Waliamua maisha yetu kwa vinavyoonekana. Tunapofunga mwaka, hawataamua maisha yetu kwa vinavyoonekana, wataamua maisha yetu kwa visivyoonekana. Waliamua maisha yetu kwa vinavyoonekana, lakini saa imefika. John Sembatwa ahafa imandorobosarabara shatarabara, tambulika toka kwenye kusikoonekana mpaka kwenye kuonekana. Sharabasataya rikata korobosaraba shandarabara. Majina yetu yanatoka kwenye kusikoonekana yanaletwa kwenye kuonekana. I see the grace. I see the grace. Ninaona miale ya moto kwenye vinywa vyetu. Ninaona miale ya moto, miale ya moto. Ratatata te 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 patatata patate shatatata jatatata. Mnaotusikiliza kwa njia online, this is our time. Huu ni muda wetu. Rata ya baya right ina shine, nuru inang'aa, nuru inang'aa, na hii nuru inayong'aa inatupeleka hatua nyingine.
Baba, sina mashaka uko hapa. Baba, sina kilio chochote cha uchungu, najua uko hapa. Tusikie watoto wako. Shara baba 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 baba. Karararararara. Yesu, saa ya kuthibitishwa imefika, saa ya kutambuliwa imefika, saa imefika. Shatatatata. Katika roho ninaona vipande vya mawe vilivyo katika vikawa sehemu tofauti tofauti. Ninaona katika roho vikiunganishwa, na Yehova anasema kuna watu thamani yao nairejesha, ninaiunganisha kwa upya. It is happening now. It is happening now. Inatokea sasa. Nyosha mikono yako juu. Nataka mkono wako mmoja tu wa kushoto. When the Spirit of the Lord is present. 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 Katika roho kuna watu 25. Ninaona milango yao ilikataa kufunguka kwa muda mrefu. Lakini Mungu ananiambia, Yehova ananiambia, nitaunyosha mkono wangu wa kulia mara tatu. Nitakaponyosha mkono wangu wa kulia mara tatu, kuna siri zinafunguliwa kwenye macho yao. Kuna siri zinafunguliwa kwenye macho yao. Kuna siri zinafunguliwa kwenye macho yao. Yehova ananiambia hapa tulipo sasa hivi ni patakatifu patakatifu. Ni patakatifu patakatifu. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Ona sasa. Ona sasa. Ona sasa. Sina. Ona. Weka huo mkono kwenye macho yako. Weka huo mkono kwenye macho. Ona sasa. Ona sasa. Ona sasa. Usipoona wewe, hakuna atakayeona kwenye eneo uliopo. Sababu Mungu amekutegemeza wewe ili uweze kuona. Usipoona wewe, hakuna ambaye ataweza kuona. Hakuna ambaye ataweza kuona. Usipoona wewe, hakuna atakayeweza kuona. Usipoona wewe, hakuna atakayeweza kuona. I open your eyes. I open your eyes. Kuna watu 9. Hao ni watu wa deliverance kama mimi. Mara nyingi mkono wako wa kushoto na kulia umekuwa unawasha sana, na ulikuwa haujui kwa nini unawasha. I give you this secret. Ninaona upinde kwenye mkono wako wa kushoto, ninaona upanga kwenye mkono wako wa kulia. This is what time. Go, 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 go.
Toa mkono wako. Toa mkono wako. Mimi naushika mkono wako hapo ulipo. Nimeshika mmoja hapa kuwa kielelezo. Ni ishara kila mkono ulionyoshwa. Father, in the mighty name of Jesus, ninaenda kwa wale ambao macho yao yamefungwa kwa muda mrefu. Hawajawahi kuona kuwa wewe ndio kielelezo cha kuinuka kwao. Hawajawahi kuona wewe ya kwamba you are a problem solver. Lakini the Lord is telling me you have the grace. Na ninakuunganisha na hii neema. Na ninapogusa mkono wako hapo ulipo, ninapokuambia weka, nahesabu mpaka 3. Unapoenda kuweka, macho yao yanafunguka, alafu unakutana nao. 1, 2, 3, weka. Put it, weka, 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 weka. Macho yao yanafunguka, wanatuona kwa tofauti, wanatuona kwa tofauti. Sauti inasikika. Imama mama baba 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 baba. Tarararararararara. Kama unaombeaga watu na wafunguki vizuri, nyosha mkono wako wa kulia juu. I give to you. I give to you. I give to you. From that side, I give to you. Take it. Take it. Take it. Take it. In the mighty name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mpe Yesu makofi. Kesho tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tukimaliza kesho tunafanya extension mpaka Jumamosi. Amen. Chukua sadaka yako leo. Na kesho tunaenda kumwinulia Mungu ibada patakatifu patakatifu. Focus yetu is the spirit. Kwenye Omega na kwenye 2026. Praise the Lord. Kwa hiyo kesho tunaenda kumwinulia Mungu ibada ya patakatifu patakatifu. Na tunaanza kama leo saa 11 tunaanza na maombi ya lisali zima kabla sijasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa unakuja kuchukua sadaka yako hapa, kesho tutakuwa tuna sadaka moja tu, utapia bahasha yako kwa ajili ya sadaka yako ya kesho. Hallelujah. Simama hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini, I know tomorrow kuna watu tutawaacha hapa madhabahuni wakigaragara. I promise you on that. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki sadaka zetu za kesho kwenye hizo bahasha. In the mighty name of Jesus Christ. Na Mungu aibariki sadaka yako hii ya leo. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected and be covered.